Kaunti ya Kilifi baada ya kundi la vijana wenye hasira kutawanya hafla ya kutoa ufadhili wa elimu kwa mamia ya wanafunzi kaunti hiyo. Hafla hiyo iliyoandaliwa na uongozi wa kaunti ilisitishwa baada ya kundi hilo kuzua rabsha likidai kuna ufisadi katika zoezi hilo. Mradi huo aidha umekumbwa na sintofahamu tangu kuanzishwa kwake, huku barua kinzani za kuhalalisha zikiibuka kutoka kwa Wizara ya Elimu.
Mpaka tukaja hapa ni kwamba kuna barua tulipata kutoka kwa wananchi ya kula ile awamu iliyopita, pesa ambazo tuligawanya ya financial T22 2023, kuna kwa shule ambayo kuna wananchi walishuku kwamba hiyo na shule yenyewe ilikuwa inaitwa Beluga Girls Secondary School. So tulibarua walipotuletea tukaitisha kikao ili tuje tupate kujua kutoka wale waliolalamika na wale ile kamati iliyokuwako ukweli. So tulipokuja ile siku pale ambapo tukalika hizi ili tuje tukae tupatane hapa, na ile siku tukifika hapa kukawa na fujo sana, hata wale watu ambao tulikuwa tumewalika, hata wale walalamishi hawakupata nafasi ya kusikizwa. However, tukaendelea tu hivyo kama kubembelezana ili angalau tusikose kabisa mwelekeo. Na tulipotoka pale tukaenda tukaweka report. Ripoti hii ilikuwa ni kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tumeyapata pale, na yale tuliyopata pale yakawa haturidhishi. Kwa hivyo ikabidi kuanzia siku ile tuanze uchunguzi zaidi. Uchunguzi zaidi, tukaandika mabarua sisi. Ya kwanza ikaenda kwa Wizara ya Elimu, ambayo hii ndio government agency yenye inahusika na mambo ya registration of schools. Barua ziko hapa, tuwapatie ili msithibitishe. Tulipoandikia barua kule wakatujibu hawa kwamba hiyo shule inaitwa Beluga Girls Secondary School haiko hapa kulingana na rekodi zao. So kama ilipewa pesa hii shule, kulingana na wao hii shule haiko, ni kama ile pesa ilienda mahali ya kueleweki.
Ukweli ni kwamba kuna pesa 250,000 zilialoketiwa shule ambayo hai-exist. It is a non-existent school ambayo inaitwa Beluga Girls Secondary School na inasemekana iko Malindi. Mheshimiwa Rashid Odhiambo siku hii kikao cha kwanza alileta documents kwamba hii shule iko, hata leseni yake iko hapa. Tukachukua ile leseni tukapeleka kwa chief officer. Chief officer akakagua kwenye records zake, hakuna leseni ya shule inaitwa Beluga Girls hapa Malindi. La kushangaza ni kwamba Mheshimiwa Rashid ameenda kukodisha goons waje wa disrupt ile exercise. Anataka kuficha haya maneno ya kwamba Beluga haijulikani. Na ametu challenge pale akasema kama kweli hiyo Beluga haijulikani, wacha sheria ifuate mkondo. Na tunataka kumwambia sasa, yeye role yake ni oversight. Kwa hivyo asiwe upande huu wala upande huu. He in fact is not a member of the scholarship committee.
Waziri mwandamizi.